Katika habari za kimichezo kwa siku hii ya leo, tutakuangazia kile kilichoandaliwa mezani na hasa kubwa kuliko tutakalolijadili kwa siku hii ya leo ni kuhusiana na kile kinachoendelea mitandaoni kuhusiana na mshambuliaji wa Young Africans CREMENT MZIZE. Unafuatilia uvumi wa mshambuliaji huyu CREMENT MZIZE kutakiwa na timu za nje ya nchi. Pengine utasoma mara pengine kuhusiana na washambuliaji wa ligi kuu ya Tanzania bara kutakiwa na timu za nje, lakini jina la CREMENT MZIZE limezidi kutajwa kwa nyakati hizi. Ebwane, ikumbukwe ni jana tu nimesikia kuna timu kutoka Ubelgiji imeweka mezani kiasi cha shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania. Kabla ya hapo imeshakwisha kusikika mengi, imekwisha kusikika mengi na kusikia mengi. Inawezekana ni wewe umesikia mengi, hata mimi nimesikia mengi kwamba anatakiwa na Wydad Casablanca ya Morocco, kwamba pia alikuwa anatakiwa na TP Mazembe, lakini pia alikuwa anatakiwa na timu ya South Africa Mamelodi Sundowns. Hivyo ofa hizi zote unazozisoma huku na kule, hasa ukipita katika kurasa nyingi za vyombo vinavyohusiana na michezo Instagram, utagundua ukweli kuhusiana na hilo. Na ofa hizo zote unazozisikia ni kutoka kwa viongozi wa Young Africans kwamba zipo mezani. Na ebwane, ifahamike wazi kwamba Young Africans wameshakwisha kuangaika sana kuhusiana na mshambuliaji wa namna yake kama CREMENT MZIZE. Lakini pia ifahamike, kipindi cha nyuma kidogo Young Africans walisha kutoka kwenda mbali sana hadi Ghana kumtafuta mshambuliaji wa namna ile. Wakawa wamempata mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Konkoni kama unamkumbuka. Mchezaji huyu pamoja na kutumia gharama zao hawakuweza kupata kile walichokuwa wanakitaka kutoka kwa mchezaji huyu, na baadaye Young Africans ndio scout yake ikaanguka Kongo kumtafuta Fiston Kalala Mayele, ambapo Young Africans ilisikika na imejulikana mara pengi Afrika na hata sehemu ya East Africa kwamba wapo na ubora sana, hasa kipindi ambapo tunamwona mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ambaye alisaidia sana kwa kiwango kikubwa Young Africans kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine barani Afrika. Na kusikojulikana Fiston Kalala Mayele walimuuza kwa haraka sana. Walimuuza kwa haraka kutokana na timu nyingi za Afrika kuhitaji huduma yake. Na ndipo baadhi ya timu zilizoweka dau kubwa walifanikiwa kuinasa sahihi ya mchezaji huyo, ambapo kwa sasa anaitumikia klabu ya Pyramid iliyopo kule nchini. Young Africans baada ya kumpoteza Fiston Kalala Mayele, wao walikwenda zaidi na kuanza kumtafuta mchezaji mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Joseph Guede, naye hakuweza kufanya vile ambavyo walikuwa wanatamani wananchi. Hata hivyo, inapofikia mchezaji anatakiwa na klabu fulani ambazo zinacheza katika ligi kubwa kuliko yetu nchini Tanzania, nadhani ni busara inabidi itumike kwa ajili ya taifa. Labda mchezaji ataenda kupata uzoefu mkubwa zaidi kuliko aliyokuwa nayo kwa muda huu. Iliwahi tokea kwa Mbwana Samatta, lakini pia iliwahi tokea kwa Simon Msuva, na kwa sasa inatokea kwa Novatus Dismas. Inawezekana pia ikatokea kwa CREMENT MZIZE kama akienda kucheza ligi kubwa ya Morocco au Afrika Kusini, ingawa itakuwa ni vyema zaidi kama akienda Ubelgiji kama ilivyosikika. Ebwane, tuseme tu kwamba inapofikia swala la namna hii, mimi ninafikiri kwamba uongozi wa timu husika kuna wakati inatakiwa iache maslahi ya klabu, iangalie sasa kwa namna nyingine, kama taifa tuna lengo la kufika wapi kimchezo, kwa sababu ifahamike kwamba hata wenzetu Kongo wapo juu sana kwenye renji ya vilabu ukifananisha na sisi Tanzania, kutokana na aina ya wachezaji wake wengi, Kucheza nje ya bara la Afrika na hata nje ya ligi zao za ndani, kitu ambacho huwa kinaisaidia DR Congo kuonekana ipo juu ya range, kwa maana wachezaji wake wakirudi kuitumikia timu ya taifa wanakuwa na uzoefu mkubwa sana. Sasa sisi tupo na wachezaji watatu wanne, ambapo tunamwona Mbwana Samatta, Simon Msuva na wale wengine wawili, lakini jambo hilo bado haliwezi kutusaidia kwa sababu utagundua ukiacha Mbwana Samatta na Simon Msuva, wachezaji wengine wote wanacheza katika vilabu vidogo sana, ambavyo kama tutabahatika kumpata mchezaji huyu ambaye ni Clement Mzize pamoja na Novatus, basi huyu Dismas itaweza ikawa imetusaidia sana kuongeza na kupanda katika renji za mpira wa Tanzania. Bwana, tuseme nini? Kwamba vilabu vya Simba na Yanga au vilabu vyote vinavyocheza Tanzania bara katika ligi ya NBC, inapofika suala mchezaji anatakiwa kwenda kutumikia klabu ambayo ni kubwa kuliko ya Tanzania, wachezaji natakiwa, viongozi natakiwa waache maslahi ya klabu na baadaye waangalie maslahi ya taifa kwa ujumla. Bwana, hii kwa kweli sio jambo zuri. Clement Mzize, kama kutakuwa kuna uwezekano Clement Mzize basi, kwa sababu ofa zimekuja nyingi zaidi ya 7, anahitajwa kwa sasa ni Clement Mzize. Sasa inakuwa kuna ugumu gani kumruhusu Clement Mzize kwenda kuvitumikia vilabu hivyo ili kuongeza maslahi yake, lakini pia maslahi ya nje, ambapo unaona viongozi wa Young Africans wao wenyewe kwenye vyombo vyao vya habari wamekuwa wakiendelea kusema kila siku kwamba tumepokea ofa hii, tumepokea ofa hii, tumepokea ofa hii, tumepokea ofa hii, lakini utekelezaji wa kumruhusu mchezaji huu unakuwa ni mgumu. Mimi ninafikiri ifike mara Tanzania tubadilike katika swala la mpira na baadaye tuangalie maslahi ya taifa ili kuongeza range ya aina ya mpira wetu tunaocheza hapa Tanzania. Bwana, mimi nikuachie, lakini pia nikuombe sana uweze kuangalia sehemu ya comment hapo, ushushe andika comment zako na sisi tutazipitia. Zaidi ni kuhusiana na kujadili kuhusiana na hichi ambacho kinakuwa kina trend katika vyombo vya habari vingi na media nyingi nyingi, ukizipitia kuhusiana na mchezaji huyu Clement Mzize kubaniwa kwa namna nyingine kwenda nje kucheza klabu kubwa zaidi kuliko Young Africans. Bwana, mimi niseme asante sana na nikaribishe tena katika wakati mwingine. Hiki ambacho unakidharau kwa Mzize, elewa kwamba kuna washambuliaji wengine hawana kabisa hapa hapa nchini. Jaribu kujipa mfano wa uhaba wa mshambuliaji wa namna hii, ambapo utaona kwamba wachezaji wa namna hii ni wachache sana. Tanzania binafsi sisi hatuna wachezaji wa namna hii, na mara nyingi vilabu vikubwa kama Simba na Yanga wao huwa wanavuka boda kwenda nje kwa ajili ya